Okay. What's your number?
Oh, my number 6 7.
Oh, 7? Ah, look at dad. Ulibuyia nini dad Father's Day? Wacha niambie kwanza hizi vitu. Ulibuyia dad nini Father's Day?
Chocolate.
Alafu ile siku alikuwa na brush ya pink. Ulimwambia nini? Hiyo ni tabia?
Mbaya.
Kwa nini ana brush na brush ya pink? Brush ya pink ni tabia mbaya? Ni ya kijana ama ni ya msichana?
Ya msichana.
Na wewe unakuanga na maringo sana. Hebu ufanyie kamera maringo kidogo. Wafanyie maringo kidogo.
Acha nisimame.
Asimama hapo, wafanyie maringo hapo hapo. Hapo waringie. And what support would you need so that aweze kusaidika zaidi?
Kitu ya kwanza kwanza ni tenje. Unajua tenje pia inaua msee morale.
You don't have an iPhone bado?
Bado.
Hiyo kutrend yote TikTok, watu hawajakubuyia iPhone. Kuja waambie watu wa iPhone Kenya wakupea iPhone. Kuja tuwaeke kwa shida hapa. Mbona una iPhone?
Surprise.
Ah, kuwakumbusha tu.
Wakumbusha tu.
Kuwakumbusha, kuwakumbusha.
Welcome guys.
Yes, welcome to Street Creed Podcast, and today I have one of the sensational TikTok pale kwenye nimekuona ukivaa nguo vizuri unatembea. Now this young sensational child is growing from the streets, from ghettos, and she's coming up venye inafaa. And you remember Street Creed Podcast, we are making sure that we are giving chance to all the voices, to all the talents in the streets and the gifts in the streets, and also all the voices. Yani kitu yote yenye ina move kwa streets tunaiongelelea. Na leo I'm happy because I'm having one of the best. She's called Princess Kendra. Princess Kendra, welcome to my show. Salimia. Unasalimia nanga aje? Hivyo. Welcome to Street Creed Podcast. Haya. Hii usiguzeguze, hii nimekupatia yako ya kuongea, acha nikutengeneze. Haya, sasa utakuwa unaishikilia, ukianza kuongea unaileta hapa. Sasa sawa? Okay, let's go. So guys, kindly subscribe. It's going to be one of my hardest maybe show because I've never done this, but niko na furaha sana because niko na the best in the streets and she's doing a lot of recommendable job. Ako around na the dad and you're going to be having a lot of stories. Tutakuwa tunaongea vitu mob, so kindly subscribe. And as I said, we are just starting. So anza kunizoea hivi. I'm KasaBoss. So jina yako ni nani?
Princess Kendra.
Eka hapo ukiongea, ama acha nikuwekee hapa ndio nisishinde nikikwambia ubebe juu. Acha nikuwekee hapo. Hapo, good. Good girl. So jina yako nani?
Princess Kendra.
Princess Kendra, uko how many years old? Ni ngapi? Nionyeshe kwa mkono. Aha, fanya. 4. Eka hivi watu waone. 4 years. Oh, congratulations. Jipigie makofi, uko 4 years. Nice. So what's your favorite food? Chakula gani unapenda kabisa pale home?
Mchele
Mchele na nini?
ya cabbage.
Oh, mchele na cabbage. Haupendi nyama? Haupendi kuku? Kuna siku niliona dada amekubuyia kuku na chipo. Upendi? Unapenda tu mchele na
Cabbage.
good. So and nakuonanga sana TikTok. Si ndio? Kama yuko kwa TikTok unafanyanga nini?
Navaanga nguo.
Kama yuko TikTok wewe unavaa nguo. Una relax tu ukivaa nguo siku mzima. The whole day unavaa tu nguo. Ah, nice. Ah, hiyo nayo ni noma. Nani rafiki yako? Nilikuona TikTok na mtu. Who is your best friend? Rafiki yako ule unapenda kabisa ni nani? Eh? Ni nani?
Magi.
Magi. Oh, na kuna mwingine niliona ukihug. Sijui kama niko na hiyo video, acha nione kama unamjua. Niko na video, acha nikuoneshe nione kama unajua mtu hapa. But before nikuoneshe hiyo video, okay, ndio huyo ameenda.
Maji yangu.
Hiyo ni yako. Haya, chukua ukae nayo hapo.
Ai, siwezi kufunga.
Haya, ndio hiyo, acha dada akufungulie, ndio hiyo yako pale.
Wapi bigiji yangu?
Bigiji yako inakuja tu saa hii. Haya, kaa hapo, shika hiyo. Kaa hapo upewe na dad.
Bam bam.
Shika maji yako.
Chukua maji. Unataka kunywa maji kiasi? Hebu acha nikuoneshe kitu.
Ile ni yangu.
Wacha nikuoneshe kitu. Hii ndio yako, acha nikuoneshe kitu. Huyo ni nani? Huyo ni nani ulihug?
Gitau.
Gitau, ni rafiki yako pia? Oh, good. So your best friend ni Maggie, alafu Gitau ni rafiki yako, si ndio? Now, just to ask, ulijua, oh, sorry. Sasa hii nyinyi wote mtakuwa mnaongea sasa. Eka hapo, acha nikuweke. Acha nikuweke. Acha nikuweke, utajua. Acha nikuweke.
Najua.
Weka basi. Naitwa hii ni Gen Alpha ama ni Alpha tu?
Yeah, haya, shikisha hapo hivyo iko sawa.
Shikisha hapo basi. Usitoe, iekelee tu hapo juu ita stick. Ndio hiyo ameionekelea tu hapo.
Ekelea.
Good. Haya. Sasa no, I think tunaweza ingia kwa the whole story, sisi wote wawili hapa. And I want to start with you. Maybe unaweza chukua mic kwanza tu ndio tumjue zaidi.
Kunywa maji, acha
Through wewe kwanza. Chukua ukunywe maji sasa hapo.
nakurudishia.
Unarudishiwa.
Nishikie basi, nishikie.
Nice. So, what's your name?
Bamba.
What's your name?
Bamba.
Americana.
Americana. So Americana, welcome to our show. Na hapa tutakuwa na siku mrefu leo.
Thank you. Lazima.
Hii ndio shida unapitia pale nyumbani when you are making this content.
Yeah.
How did you discover she loved being on camera?
Mimi naenda kuangalia
Kaa hapo, usitoke hapo. Watu wanakuangalia pale kwa kamera, usitoke.
Toa chocolate ukule.
Aya, kaa tu hapo vizuri, tutoke tuende super.
chocolate ingine.
Haya, kula.
Aya, mpatie, mpatie, mpatie akule.
Ako nayo.
So how did you discover she loved being on camera? Ulijuaje ana suit kukuwa on camera?
Juu already unajua alikuwa anapenda simu. So alikuwa anapenda kujirecord juu vitu za anawatch kwa TikTok, si anawatch watoi pia. So pia yeye akaanza nikaa anajirecord, anajua hadi mahali kamera iko. So anajipelekea yeye mwenyewe kwa kamera.
Na talking of that, unajua amejua pale kamera inaniniwa before wewe.
Alijua.
Acha nikuwekee hizi. Kaa hapa basi.
Kaa.
Hizi ni
Enda utupe ukuje. So amejua pale kamera iko ya the main camera leo before wewe. Usiteremke chini. Kuja. Interviewing kids is not an easy thing. It's my first one and I'm happy. Chunga kamba. Good. Kaa hapo.
Kaa chini. Tumalize ndo tuende.
Kuja tumalize tuende supermarket.
Ukizunguka kaa karibu na mimi.
Unamdanganyilianga aje ndio atulie. Akaa hapo na dad. Atulia sasa.
nataka na huyu.
Asante. Kuja ukae na mimi hapa. Kuja nikushikilie. Acha niweke hii hapa. Sasa umetorokwa wewe.
Ukalisha hapo.
Oh, kama ukae hapo na mimi. Sasa sisi tutakuwa tunauliza dad na wewe unaongea hapa akiwa hapo, si ndio? Usiguze kitu hapo. So ulidiscoverje anapenda hii mambo ya kamera? Umesema alikuwa sana sana anaingia kwa mtandao unampata akifanya mambo yeye mwenyewe.
Akijirecord.
Ukimpatia kamera. And who came up with the content creation? Because nimeona umekuwa una create sana. So ni yeye ama ni wewe? Depending on what you are saying.
So alikuwa anaongea ongea, unajua anaongea vitu funny funny, na kuna vitu mtu yeye akiongea pia unacheka. So nikaanza kumrecord. Kienda kuwatch ball, akaniuliza uliza maswali hapo. Nikabambika hiyo, nikaanza kupost. So vile nilipost hivi nikaona imesonga. So from there ndo nikaanza kupost na yeye tu pole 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 pole. So video zake zinakuanga random, si ati ni kitu namwambia. Mingi ziko random. Maybe kama ni ile content umeona watu wamefanya, hiyo ndo naweza mwambia aseme.
Unaweza mwambia aseme.
But hizi zingine tu na random ndo zi huenda, cause ni kitu yeye mwenyewe amefikiria akasema.
Yeye mwenyewe anaongea tu, naonanga asubuhi mnasumbuana hapo, ukimpeleka, ukiona anaanza kuongea sana, unafungua kamera iko on.
Bas. Na kamera tu inakaa on, hata kama ni video ya 20 minutes ndacut, najua best part.
Na challenges gani una face? Ama moja ni kama hii yenye tuko nayo hapa sasa hii. Sasa hataki mambo yako huko.
Kuna masaa ya moto amebonda amebonda.
Okay. Anaamua afanyi na afanyi.
Afanye na huwezi mforce.
Hiyo nayo ni ukweli. And how do you balance parenting and content creation? Because ukiangalia yani sawa, sasa tunasema watoto wafanye hii mambo yote, but also you have to parent. Lazima ukuwe mkali kwake, not necessary kwa mkali, lazima umake sure umemparent. Na unajua kuna content creation ako kwa mtandao sana. How do you balance this?
Sasa yeye Tunajua kwa familia lazima kuwa na mbaya na mzuri. Na si mbaya ati ni ile ina bad way. So mokoro wake ndo discipline master, alafu sasa mimi ndio ule wa kumtetea.
Okay.
So inatakanga una balance juu mkiwa nyinyi wote wakali ni mbaya.
Kati ya daddy na mami, nani anachapanga wewe sana?
Mama.
Ai, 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 anakuchunanga. Niliona video ingine amekuchuna,
Mwambie mama ati kuniongelesha na sauti. Unajua mimi sina sauti.
Sauti aje na kuongeleshaje na sauti?
Ananiongea. Juu nachezanga kwa barabara.
Oh, na mama hapendi ukicheza kwa barabara. Na sasa nikuulize, daddy anafanyanga na wewe videos, wewe unaenjoyingi? Unapendanga kufanya video na yeye?
Acha niende.
Enda ukae, enda ukae. Enda ukae na yeye pale. Ah, wacha nikushikie juu, watu wanakuwatch.
Watu wanakuwatch.
Sasa ukienda wanashangaa umeenda wapi?
Hawatakuona.
Hawatakuona. Wacha nikushikie.
Acha niende nitupe ndakuta.
Kimbia utupe ukuje.
Lazima afanye kile anataka.
Wewe nao nimeona akisema ni so ndio nimeona mbona ana mom lazima akuwe hapo atandike yeye kiasi. Now, what has changed in your life since this became tulikuwa tunaongelea parenting and content creation by the way. Huh? So how do you manage the two?
So mi najua mamake akiwa discipline master na mimi, so mi lazima pia nimfurahishe juu mtoi pia itaki unamuonyesha ile, unamuonyesha ati nyi wote ni wakali, si?
Kendra, kuja.
Aya, kuja basi.
Aha.
Ushatupa.
Mbona unanifanya hivi?
Pole.
Akaa hapa sasa na daddy, watu wanakuita, wamesema wa TikTok wamesema.
Si hapo na wewe.
But sasa hapo unafaa ukae na daddy ndio watu wakuone. Watu wanasema wewe ni wangu na ukae na daddy.
Wakuone. Yeah.
Wamesema hivyo pale, wakasema ambia Kendra Princess akae na daddy, aache kukaa na host. Kaa na daddy ndio watu waone uko na daddy. Alafu mimi nitakaa na wewe tukimalizia.
Alafu utanishikia hii, nishikie mic nikiongea.
Alafu mshikie mic. Ah, kaa hapo.
Kaa tu na yeye itabidi. Aya, kaa na yeye basi.
Aya, kaka.
Nenda ukae na
Unataka kukaa na mimi ana daddy?
unataka na nani?
Hapana, huwezi kaa.
Huko huwezi kaa.
Unaonekana na usiende huko.
Sukuje.
Kuja. Aya, mwambie akuja hapa, afai akae hapo. Ufai ukae hapo. Aya,
Nakuacha na sitaenda na wewe basi.
hatutakupeleka pale tulikuwa tuende.
Tutakupeleka supa.
Ah, ni hivyo basi, hatutapeleka.
Kuja nakupeleka. Kuja nakupeleka.
Ah, ndio huyo. Kuja mbio. 1 2, kuja venye unaendanga. Hapa, nice. Kaa hapo.
Nishikie hii niongee.
Nishikie hapo tuongee. Aya, usimtandike.
Nishikie hii.
Aya, sasa tuendelee sasa. So how do you balance the parent? Nimesema mom pale ndio anaangalia discipline sana. Na huko side ya kumharibu, ku make sure namba ya kila kitu tamu, kila kitu anataka.
Wapi bigi yangu?
Kila kitu yenye anataka.
Tumemaliza.
What?
Sasa ukisumbua hivyo tutaenda na wewe kweli?
Imeshakuja, tutakubuyia. So anyway, now what has changed in your life since she became popular? Juu amekuwa popular sana.
Unapata brand. Unapata sasa hiyo brand bado kuna do zake za fee. Yaani already fee anajilipia at a young age.
Oh, nice. And has it helped you, like you move from where you are in terms of life to another level, ama bado iko kwa hiyo process?
Unajua sasa bado tujaweza kupata ile hata unaweza manage kuhama. So place tuko tu ile ile. So ndo tuna push push, tukipata mingi mingi tuna save, ndo sasa tuweze kumove to another a better place, unajua.
Pole pole. So you have talked of some brands. Anawork na brand gani na gani sahi?
So yako tu hiyo ya The Closet, hiyo ya nguo, ya nguo.
Yeah? Ya The Closet. Kuja nikuulize, unajua The Closet? Kuja nikuulize.
Najua The Closet.
Kuja ukae hapa, watu wanasema uongee.
Hebu kuja umwambie ni gani, shika.
Watu wanasema hawakuoni kwa show na wewe ndio umekuja show.
Shika.
Show ni yako Kendra.
Umwambie The Closet ni nini? Ah, usiende nayo.
Kuja, si uko. I wish the camera would turn. Enda umchukue ukuje sasa, ukuwe parent kidogo. Atatusumbua sana leo. But tutaifanya tu. Ah, endelea, endelea tu. Hope hujakata.
Kuja kuja. Nakwambia ukisumbua ndakuacha huku.
Haya basi tumpeleke nyumbani sasa juu ameanza kusumbua.
Hebu tuende home basi, nikupeleke ulale.
Na tusipeleke supermarket.
Sawa.
Nikupeleke ulale na tuende supermarket. Leo nirudishe hizi vitu. Nende nichukue Kendrick na mama. Wewe tunakuacha huko.
Twende.
Umeshamaliza mama? Kuja tumalize.
Kuja nikubaye tamu.
Siendi.
Kuja nikwambie.
Aya.
Kuja nikwambie kitu.
Kuja basi ukae hapa.
Kuja nikwambie kitu.
Nikasumbua hapo. Hapo akiamua kama bonda kama.
Akiamua hataki kucheka acheke. Haya. Sasa umekasirika kwa nini? Anapendanga kukusumbua hivyo. Anajua akikusumbua. Kuja Kendra nikwambie.
Kuja basi akuongeleshe.
Kuja ukae na mimi. Kuja ukae na mimi basi. Kuja. Nini hiyo? Umweke kitu ya kuwacha.
Kuja basi nikupe watch. Shika.
Kuja watch hapa basi.
Kuna nini?
Anapenda simu sana.
Kuna wifi.
Yeah, I don't think kama ita connect hapo, labda hii yangu. Da.
Yako iko nayo? Ah, chukua ile yangu watch nayo YouTube. Sasa anapenda YouTube, hapendi TikTok. Nataka yangu. Sasa nikubaie basi kaa juu.
Acha watch na ndio hii, angalia YouTube.
Ndio hiyo. Hiyo kwanza ni vizuri kuliko yangu.
Hii kwanza ni mzuri kuliko ya daddy.
Vile.
Eh?
Ah, vaa kwa kitu utakuwa unamsikilia tu akianza kuongea anaongea tu.
Nipe yako. Nipe hiyo simu yako.
Ndio hiyo.
Yako.
Utaki ile?
Basi tunataka watch hii. Unataka ana watching nini? Shika ujicha search kitu watch. Acha search. Yeah. Hebu nikuulize swali kwanza.
Ne.
Umeniambia unaenjoyingi ku make videos na daddy, si ndio? Eh? Kendra, si unaenjoy sana? Ni nini unapenda sana kuhusu daddy? Eh?
Unapenda nini kunihusu?
Napenda ma.
Unapenda mom kuliko daddy?
Unapenda mama kuniliko?
Kwa nini?
Eh? Kwa nini? Mama na baba nani anakutoleanga form?
Ah, acha nikuulize swali. Niliona kwa video yako ingine ukisema, unasikia? Nilikuona ukisema ati uliota daddy ako na watu wawili. Unakumbuka hiyo?
Baba, baba ona.
Unakumbuka hiyo?
Unakumbuka?
Unakumbuka? Ukumbuki? Ushaiota? Hujawahi ota? Kwa hivyo hiyo video ulikuwa wewe ndio ulimwambia aseme aliota akiwa na ukiwa na nini
Baba ona vile.
Haikuwa kuota.
watu wawili.
Baba ona vile.
Alisema ni? Ameona.
Niona
Mimi ndo nilikuwa namwambia.
Oh.
Niliani nilikaa chini nikamwambia niko na madem, so si ati ni kuota.
Kuna nyingine ndio akisema ameona kukiwa na tebu oh, hizo zifanye.
hizi zifanyi. Hizi zifanyi.
Sasa nimnunulie kwa yeye anapenda shop.
Aya, hebu angalia na hiyo ingine.
Ndio swali utajibu, si ndio? Uniona, hebu shikilianga hii. Unishikie nikiongea. Huyu akiamua ni hivi ni hivi.
Akiamua ameamua. So interview sasa ni tumsikilize sikilize Kenya nataka.
Sasa nini?
Aya, mvae anza. Sasa uongee Kendra.
Aya, ongea.
Angalia, ongea, ongelesha wale watu.
Aya, nishikie. So, niulize swali, niulize swali.
Sasa Kendra, leta nikuulize swali. Sasa imagine show itaisha na hatujafanya kitu.
Shika, leta.
Nicha nimshikie. Chukua basi uone hiyo.
Nipunguze sauti. Wacha nikuwekee. Kama unajua kuweka.
So what is it like kwa neighborhood yako sasa anajulikana sana?
As in?
Like in your neighborhood sasa anajulikana sana. What is it been like?
Baba.
Sasa uko mtaani.
Baba ona.
Mtaani kila mtu akimuona anaruka, iko aje? Kila mtu anadhani uko madoo mbaya.
Watu
Baba ona.
ndio hiyo. Watu si wengi, unajua wengi wanajua, unajua kama mnaishi na maneighbor wanajua venye muko. Juu already mnaishi nao, si ndio? So, punguza sauti. Hiyo ni kuongeza, punguza. So, maybe watu wana huko nje ndo watasema maybe uko na do, lakini sasa unaona wenye wako karibu na yeye wanakujua, wanaona.
So neighborhood yako ina pressure mingi. And what opportunities do like children from hiyo area yako wana need?
Ghetto, so
Because uko na mtu kama Kendra mwenye ako very talented, Ako na brands zimemchukua kadhaa na zimarketia. What can you say about it? Like kuna watoto wengine unaona wanahitaji more opportunities, vitu kama hizo in your area.
Watu hii unajua watu hii mwenye alisema ni blessing na ni ukweli. Juu watu hii kwanza hii alpha wanafanya mambo zenye wakati wetu jo. Sisi majenzi sisi ndo tunasumbua mama koro. Sasa hao ndo wamekuja kutusumbua sasa pia sisi.
Sure.
Hao ndo dawa yetu.
And
So ghetto obvious, hata ukiangalia mambo mengi natokanga ghetto, ma talent nini.
Sure.
Cause lazima ujitume. Hakuna mtu utaka kuonekana kwa kamenje, lakini lazima ujitume ndo watu wa ndo upate support.
Oh.
Unaona kama sasa hii anajilipia nini?
Sure.
Anajilipia school fees, anatusupport, unaweza pata hata ya rent. Au store achana nayo hivyo.
Wacha tu atoe, wacha atoe. So at least anajisupport, which inamaanisha through that talent yenye ako nayo na hiyo opportunity alipata through the TikTok imeweza kumsaidia school fees, anajilipia and all that. And have you approached other brands, vitu kama hizo? Kujuka hapa Kendra. Eka hapo alafu kuje. Umeapproach other brands ama unangojaga brands ziku approach?
Kuna approach, tusha approach moja, lakini sasa hakukuwa na opportunity.
Okay. Okay. Brand gani hiyo?
Juu ilikuwa ishaja. Before tupate hii D tulikuwa tume approaching Nila Baby Shop.
Nila? Aha. Hakuweza kuwapatia hiyo chance.
So akasema so unajua unaelewa pia opportunity hakuna nini, watu ni wengi, so unaona hakuwa anataka
Wako na watoto wengi wanawafanyia mambo. Mbona sijawaona mtandao? Ni mtoto wako tunaona tu mtandao, ama au ni wale wa kibombe wanapiga picha iko huko? Because me, I was thinking like that you are in Street Kid Podcast na lazima tuweze kufind a way venye pia tunaleta opportunities ghetto. For the longest unapata, for example, mtu kama huyu, very blessed, very gifted, na she's very beautiful. I saw she could actually ile ana catwalk na hizo manguo and everything, looking good on those clothes. Anafaa apate vitu kama hizi.
Mbaya.
Inspire nguo mingi. If you have a cloth hapo nje yoyote, nimecut hii niweke kwa TikTok because of you. This girl is very talented, and look at this, by the way. Wacha nimuoneshe kitu akitembea, and I want you to see this video when she was catwalking for, umeniambia wanaitwaje?
D closet.
The Closet. And then I love a few pictures of her akitembea. So kuna hii hapa video nilikuwa nimedownload moja. Hii ni akisema akiuza bags kabisa. Hebu angalia huyu ni nani?
Huyu nani? Finya pause, finya pause uone.
Who is this? Hapo ulikuwa unafanya nini?
Finya pause. Finya pause, hujafinya.
Finya pause tuambie alafu uendelee.
Alafu endelee kuwatch. Hebu muonyeshe ukianza tu hata nini.
Sasa
Finya pause uone. Finya pause. Ndio hiyo.
ulikuwa unauzia nani bags?
Angalia hapa. Tuonyeshe hizo bag unataka tununue.
Yes, oneni bag.
Ulikuwa unauzia nani bag?
Wanunue.
Ndio hiyo umefinya. Si uangalie hapa.
Guys, oneni bag.
Tununue ama?
Ndio hiyo.
Yeah.
Sawa.
Ulikuwa unauzia nani bag?
Guys, oneni bag.
Ala.
Aha, nani anauza bags? Ulikuwa unauza bags za kina nani?
Yeah.
Na unakaa supu. Unaona venye unakaa msupu? Unaona venye unakaa wewe ni msupu. Oh, nice. Unaona venye unatembea? Do you know how to catwalk? Uongo. Hebu tuoneshe.
Hebu onyesha kutembea.
Anzia hapa, kuanzia hapa hadi pale kwa ile kamera.
Anzia pale uende hivi.
Anzia hapo. Pea dada akushikie simu kuje.
Yangu shikia simu.
Enda hadi pale kwa kamera alafu rudi. Ehe, rudi hapo.
Mama, kuja hadi hapa, ringa hapa, ringia hapo.
Rudi hivi hadi hapa. Hapo uangalie, waringie kidogo. Aha, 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 aha. Sasa waambie wakupee kazi. Hebu mwekee hiyo mic. Waambie wakupee kazi
Nipeni kazi.
waambie wakupee kazi ya kumarket nguo zao.
Shika useme.
Waambie hivyo. Kuja nikushike tuwaambie. Tutafute pesa. Si unataka pesa ya kwenda shuleni ya kwenda kubai tamu?
Shika.
Eh? Eh?
Hawezi kubali.
Haiwezi kubali kusema hiyo.
Kaa chini basi, watch.
Ah, nani huyo amevaa supu kwa hii picha? Kani kama unapigwa picha, nataka watu waone, unaweza pause. Angalia huyu ni nani?
Angalia, angalia hii.
Angalia.
Si watch hapa.
Angalia. Angalia hii.
Hebu watch hapa.
Watch.
Alafu tuende.
Ah, kuisha, asitutandike. Sasa ujioni basi.
Sawa, kaa jiona, ndio hiyo ona.
Angalia huyu. Wewe unaangalia watoto wengine na hutaki kujiona?
Ona.
Imezima, acha nimuoneshe kidogo. Hataki kuona hiyo.
Kaa chini basi.
Kaa chini.
Nikunyang'anya simu. Hebu kaa chini.
Ona venye anakaa supu kwa hiyo nguo.
Hey, huyu nani? Huyu ni wewe?
Utaki tukupeleke uvae zingine hivi? Angalia.
Si uangalie hapa.
Angalia hapo.
Usumbue.
Anasumbua sana. So guys, that's her, that's her. And by the end of the day, nilikuwa nataka kumuonesha yeye akitembea venye ametembea hapa. Ndio yenye ukitembea vizuri venye umetembea hapa.
Ochi.
Douglas Kalambadam.
Huyu ni wewe ama ni mimi?
Huyu ni nani?
Huyu ni wewe.
Mimi
Na mbona umekataa wakupatie kazi? Nilikuwa nataka uone ukitembea. Aya, ndio huyo amesimama. Twende. Angalia. Aha. Ndio huyo hapo. Simama hapo waringie, kuja usimame hapa. Aya, waangalie, waringie. Aha. Unajua kudance? Ah, nice.
Good.
Good one. Ilifika 25.
nataka kukaa kwa mguu yako.
Bro, ilifika 25. My brother, ilifika 25. Oh, inaendelea kurekod bado? Ina record kweli? Eh, bro, hizo ni 24 minutes za noma. I would like to be a father like you. Juu hapa naona itakuwa ni noma sana. Nikuulize Kendra, Princess Kendra.
Mimi nataka kusimama nioche.
Kaa chini.
Aya, simama hapa tukuulize swali. Watu wameona ukitembea wanataka kuuliza nani alikufunza kutembea?
Hapa.
Hapa waambie pale wanakuwatch, mwekee mic aongee. Nani alikufunza kutembea? Kuja. Kuja hapa. Kamera ikuoni hapo. Kuja hapa.
Kuja hapa. Si una
Ah, inaendelea bado kurekodi? Ah, sasa imeendelea. Kuja Kendra. So who taught her how to kufanyia mambo yote?
ni hizo nini zenye na watch kwa short video on YouTube.
So ni yetu ana like anajifanyia.
Hizo ni vitu zake.
Ah, this is talent, bro. And
Mpaka hiyo challenge ya 66 hiyo ni yeye alikuja nayo, si mimi.
hebu kuja tufanyie challenge ya 666.
Hebu afanyie 66, shika.
Kuja. Kendra, shika utufanyie challenge.
Kuja wafanyie. Hebu leta nikuwekee. Leta nikuwekee 667. Iko YouTube.
Ah, mwekea 667.
Iko hapa kwa YouTube.
Ah, usianguke, usianguke. Anaikumbuka, tumpatie mic afanye. Hebu bonda kama nani? Alikuwa anaitangwa aje ule mwenye au jikasirisha ule? Umejaa ngori Kendra?
Hiyo mic.
Kendra, jaa ngori, ongelesha kama hapa tujee ngori na wewe. Usitoe mic Kendra, ndio watu wakusikie. Jaa ngori, kuja ujae ngori hapa. Simama hapa kuone hapo. Haya. Jaa ngori, sema nimejaa ngori.
Nimejaa ngori.
Sema nimejaa ngori.
Nimejaa ngori.
Mbona umejaa ngori Kendra? Mbona umejaa ngori?
Nimejaa ngori.
Kwa nini Kendra umejaa ngori? Eh?
Nasema jina nimejaa ngori.
Eh. Na ile ya 6667. Unajua challenge ama umeisahau? Umeisahau?
What's your name?
What's your name? Hebu ifanye. Ndio hiyo, acha uoneshe. Ewe ufanye, uweke uifanye. Kendra, ukikuwa mkubwa unataka kubuyia dad nini? Niliona ukisema utambuyia kitu. Unataka kumbuyia nini? Eh?
Chocolate.
Unataka kumbuyia chocolate? Sasa hii nataka nikuulize tu vitu kidogo niliona ukifanya. Tuangalie kitabu. Angalia nimeandika Princess Kendra. Guys, nunueni bags. Remember watu wanunue bag. Uliambia dad happy Father's Day? Leta nitupe hiyo ni mbaya. Leta nitupe ni mbaya.
Leta nitupe kwa dustbin.
Hapana, tunaongea kwanza.
Na
Ule mtu anakuwatch, ule atakasirika huyo mwenye kamera. Huyu ndio mwenye hapa. Unaona ndio, unaona ule ni nani?
Leta nitupe.
Angalia kuna mtu atakushika ule. Angalia, atakutandika. Nyamaza. Ndio ule pale. Atakushika, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Anatuona. Anatuona, nyamaza. Haya, happy Father's Day.
Mimi nataka hii nitupe.
Ulibuyia nini baba? Haya, tupa alafu kuje mbio. Enda utupe kuje mbio. We, happy Father's Day. Hata wewe naweza kuambia happy Father's Day mapema. Haya, kuja mbio nikuulize. Kuja, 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 kuja. Ah, ndio Kendra amekuja. Kuja hapa, kuja hapa. Si umesema anakutafutia kitu. Kuja nikuulize. Ulibuyia nini daddy happy Father's Day? Ulimwambia happy Father's Day?
Ndio hiyo.
Eh? Acha tuone kama anaweza fanya.
Hebu kaa hapa ufanye.
Kaa hapo ufanye hii.
Mfanyie aone. Hapa ndio uonekane.
Hapa. Hapa ndio uonekane.
Hapa nyuma.
Hapa.
Naweka hiyo mic.
Eka mic. Ah, kuja ukae hapa.
Ah, karibia hapa.
Kuja ndio uonekane. Kama hapo.
Kuja ufanye.
Anaogopa.
Ah, ndio nimeandika.
Anaogopa. Ah, acha nimshikilie akae hapo juu. Aonekane.
Nimekupa kamate.
Ah, pole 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 eh.
Ndio, fanya, hebu fanye.
Nimekupaka mate.
Fanya hiyo challenge.
Ndio hiyo.
Fanya hiyo challenge.
Angalia huko.
Ah, ameshindwa kufanya.
Tunaangalia huko, si huku.
Ah, oh.
Kuja
Anzia,
Kuja hapa.
huku.
anzia.
Simama hapa basi.
Simama hapa kwanza.
Ah, ah, mwila
Ndio hiyo.
Unamuona akiwa hapo? Ah, sasa fanya.
Fanya, siangalie huko basi.
Ah, mwanzishie basi.
Hivyo. Ndio hiyo.
Hi.
Tuangalie huko.
Achana naye. Eh.
Ndio hiyo basi.
Ah. Sasa umejificha. Kuja.
Wacha mimi nifanye na huyu basi.
Acha si tufanye tuonekane, watu wata like post zetu.
Hi. God damn.
Nasikia.
Hebu kuja muonyeshe.
Ah, kuja unionyeshe basi. Kuja unionyeshe.
Sasa lakini mwekelee hapa ndio ataifanya.
Ah, kuja nikuwekelee hapa.
Kuja basi, ushika simu.
Shika simu, chukua simu.
Shika simu. Shika.
Come. So it's our first interview with a kid and it's not easy. And what a talent. Ah, yeah. Acha nikushikilia hapo uifanye na mimi. Ah, twende fanya. 1 2 3 4 5 1 2.
Ndio hiyo.
Ah, acha tuifanye. Acha tuanzishe. Okay.
Haya, anza tena.
What's your number?
Oh, my number 6, 7.
Oh.
Oh, 7? Ah, look at dad. Ulibuyia nini dad Father's Day? Wacha niambie kwanza hizi vitu. Ulibuyia dad nini Father's Day?
Ulimbuyia nini?
Chocolate.
Alafu ile siku alikuwa na brush ya pink. Ulimwambia nini? Hiyo ni tabia?
Mbaya.
Kwa nini ana brush na brush ya pink?
Brush ya pink ni ya kijana na ya msichana.
Brush ya pink ni tabia mbaya? Ni ya kijana ama ni ya msichana?
Ya msichana.
Na wewe unakuanga na maringo sana. Hebu ufanyie kamera maringo kidogo. Wafanyie maringo kidogo.
Acha nisimame.
Asimama hapo, wafanyie maringo hapo hapo. Hapo waringie. Ah, nani ananitandika? Asubuhi nani anaendanga shule?
Bam bam.
Ni wewe.
Ah ah.
Unapenda style gani ya kushukwa? Kuja hapo una ya love.
Ya love.
Ya, kuja ukae hapa na mimi.
Hebu onyeshe hiyo love.
Oh.
Muonyeshe.
Kuja tuoneshe your love. Tuoneshe love.
Oh.
Oh, kuja nikae naye hapa katikati.
Sikuonyeshi love.
Kaa hapo na sisi wawili. Aona umekaa na sisi wawili.
Sikuonyeshi love.
Unionyeshi? Kwa nini? Ah, kuwakumbusha tu, waambie kuwakumbusha.
Acha niende jioni.
Mwambie awarushie ile mateke kuwakumbusha.
Kuja ukumbushe, kuja hapo tukumbushe, kuwakumbusha.
Mfanyie, angalia huko, waambie.
Aya, angalia kwa kamera. Kuja angalia hapo.
Arudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma.
Ndio urushe mateke ionekane, kuja hapa.
Ah, kuja hapa, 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 hapa. Kuwakumbusha tu, wakumbushe, kuwakumbusha tu, kuja hapa tufanye na wewe.
Wafanye, angalia huko. Waambie kitu alafu waambie.
Kuwakumbusha tu. Waambie.
Waambie make sure mmewatch.
Waambie. Waambie subscribe. Waambie subscribe, kuwakumbusha tu.
Kuwakumbusha tu, waambie.
Twende 1 2 3.
Shikilia mic kwa mdomo.
1 2 3. Waambie subscribe.
Haya, ndio hiyo.
Surprise.
Ah, kuwakumbusha tu.
Wakumbusha tu.
Kuwakumbusha.
Kuwakumbusha, kuwakumbusha.
Wakumbusha tu.
Bro, I know how it is hard to have such kind of a sitting and
Surprise.
Haya, shika simu.
I think sasa unaweza chukua mic kuwakumbusha tu.
Surprise. Wakumbusha tu. Wakumbusha.
Nimewakumbusha. Shika simu.
Surprise. Wakumbusha tu. Wakumbusha tu.
So ulisema what's the name of the brand? Anaijua ile yenye ana market.
Chapa baba yangu, nitakuchapa. Wakumbusha.
Ati akicheza na babako utafanya nini?
Hebu waambie.
Hebu waambie, chukua mic waambie.
Mic waambie.
Ukichapa baba yangu, nitakuchapa. Wakumbusha tu, wakumbusha tu.
Haya. Haya, wafanyie dance moja, wafanyie dance moja hapo, wakumbushe dance.
Fanyie ile dance yako.
Wafanyie ile dance yako.
Nikuwekee hiyo dance yako ile ulikuwa dance yako.
Mwekea dance, mwekea dance. Kuja hapa.
Akidance, watu watafurahi.
Kuja hapa. Kuja hapa udance.
Hapa nyuma kwa light uonekane na hii light.
Kuja kwa light hapa. Kuja hapa.
Uonyeshe venye wewe ni mdeadly. Unajua kudance.
Kuja hapo wakumbushe tu. Ndio huyo, ndio huyo. Ah! Kuja hapa sasa, karibu hapa. Hapo uonekani, unamwona?
Haya, ndio hii.
Kuja hapa. Hapa ndio unaonekana vizuri hapa.
Ndio hii. Hebu onyesha.
Wacha kuja hapa. Angalia. Angalia, kuja usimame hapa ndio uonekane poa.
Hapa.
Ah, twende.
Angalia huko.
Angalia huko.
Ndio hiyo. Simama hapo hapo.
Acha tuchukue hii.
Nianzishe.
Na.
Introduce kama presenter sasa. Acha tukupatie challenge. Tumpatie challenge. Tufanye wewe ni presenter, kuja hapa kama Lulu Hassan. Kuja hapa.
Mwambie guys, I'm here.
Kuja hapa.
Shika mic hivi.
Shika mic vizuri.
Hivi mwambie guys, ni mimi Princess Kendra na nawapenda na msubscribe.
Na muende kwa mfungulie pia YouTube channel after this. Kuja. Kuja Kendra.
Simama hapo. Unaona vile amechangamka hadi amefurahi.
Kuja usimame hapa.
Haya, hapo hapa.
Amefurahia. Kendra, na venye watu wamefurahia wanataka kukubaia tamu. Kuja. Bedhe watu wenye wanafurahia wambaie tamu. Anaweza baiwa tamu wapi mkubwa?
43 43 84 18.
4, 6, 4,
One.
Hebu arudie tena 43.
Rudia tena.
4,
Kuja hapa wakuone.
Watu haya waambie, kuja uambie hapo kubaie tamu.
4, 3,
Anzia
0
4, 3, 0,
07.
4 07 43 43 84 18.
0, 7, 4, 3, 4, 3, 8, 4, 1, 8.
Yeah.
So guys, if you're watching, bless her with something. Alafu ametusumbua leo, but I even told the dad, you know she's very young. She's 4 years old, right? It will take her time.
Acha nikuulize kwa masikio.
Niambie penye watu wasikie. Eh? Wewe ni Miss Kendra Wambui? Uongo, waambie wakujue, waambie, waambie.
My name is Kendra Wambui.
And you are presenting which channel? Sema Kendra's channel, Princess Kendra's channel.
Princess Kendra Challenge.
Mfungulie channel yake baba. Mfungulie channel yake.
Lazima.
Hii kusumbua yote msumbuane.
Wapi chocolate yangu?
Tunakubaia tu sahi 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 sahi.
Wacha niende nichukue.
Aleta hii tupe daddy.
Leta hiyo.
Tupe daddy endea chocolate.
Twende.
Iko kwa jacket.
Ngoja tuende sasa. Ngoja ndio tuende tumalize. So bro, as we finish up because imetu take some time na najua pia kuna kazi mingi. So if you're watching out there, kindly please, we are begging you as a Street Creed Podcast and as KasaBoss, weka tu lunch hapo, mwekee ka kitu, aende akule kitu hapo, at least I feel poor just coming through to Street Creed Podcast because you love us as KasaBoss and the family. Remember, we are here to make sure we are pushing dreams from the streets, and this is the only podcast where we bring everyone who is elite from the streets.
Sina ingine.
Mkubwa, nafurahia sana. So what do you want to do? Ilikuwa nafaa nimuulize but naona hapo itakuwa ni ngumu. What dreams do you have for her? Ukimwangalia futuristic, what dreams do you have for her?
Naweza mtakia tu maisha fiti. Juu akiwa mtoi pia amekapitia. Amekuwa kuwa msik mbaya. Juu ndo maana hizo meno ziko hivyo, watu dhani ni sweet na si sweet.
Lakini sweet pia unambaia sana.
Namba yanga tu kama tumeamua tu kushoot.
Okay. Okay. Ndio ili aweze kutulia kidogo tu hapo. Oh, nice. So maisha fiti, but you know when I ask you about a dream, nataka nijue umemwekelea wapi wapi. Sasa yako 4 years, ako ameshaanza kuingia mambo ya content sana. Do you have a road? Unajua anaendelea kugrow, anaendelea kustabilize mentality, ibaki anaweza kaa chini aongea afanye kitu. Where are you seeing her in the next few maybe years? Plan yako ni gani?
Hapo content ataendelea juu unaona bado unajua unaangalia kitu yenye mtu yeye anapenda, unaona anapenda modeling, naweza shughulika pia, anapenda dancing, naweza shughulika, yani ajue vitu zote in jumla.
Afanye content, afanye nini? Sure.
So hata akikuja tu kugrow anajikuta nazo. Unaona hiyo ni juu already siwezi jua nini yake.
Sure.
Siwezi juu mimi naenda na kitu yenye yeye anapenda ndo nafanya. Kitu anapenda ndio nafanya.
And looking at it, naangalia YouTube channel, uanzie road yake mapema because in the morning you can vlog ukimpeleka shule venye anakusumbua hivi vyote kila kitu, unaenda ukimpeleka shule akijiprepare every day you can be showing it, akitoka shule akicheza cheza games and all that. I know you are working, I know pia uko busy juu lazima utafute kichele, but also this is work, bro. Yeah, because I feel like growing in that kind of circle itamsaidia sana afikirie more into being on the, kama hiyo unaweza mpeleka pia runways, aanze kujua mapema, of which ako very interested in those things. Unaona tukimwambia vitu zingine hayuko, tukimwambia atembea atatembea vizuri, tukimwambia dance ana dance vizuri, tukimwambia afanye hizo vitu za challenge anafanya vizuri.
Ana dance.
I think hiyo kukaa hii chini for long, hiyo nayo si yake, inafaa kwa tu 6 minutes amemaliza hiyo maneno.
Hiyo si yake.
And what support would you need so that aweze kusaidika zaidi?
Ya kwanza kwanza ni tenje. Unajua tenje pia inaua msee moral.
You don't have an iPhone bado?
Bado.
Hiyo kutrend yote TikTok, watu hawajakubuyia iPhone. Kuja uambie watu wa iPhone Kenya wakupea iPhone. Kuja tuwaeke kwa shida hapa. Mbona una iPhone? Leta tu iPhone K. Kuja hapa. Princess Kendra. Kuja akikuona atakupea deal. Why don't you have an iPhone? Enda hiyo shop, bro.
Eh?
Enda huko uambie iPhone Kenya you have a kid and there is this talent you'd really love to be showcasing, because najua ukiwa na iPhone kwanza unaweza piga content safi sana.
Yeah, ndio inakupea moral. Ndio maana hata sikuwa nimefungua YouTube. Unajua YouTube yenyewe pia clearness ina matter, quality.
Ina matter, bro. But I started my YouTube, my first Street Vybez TV.
So
Sasa inaitwa Street Vybez Talent Hub. I started it na nini inaitwaje? Na simu Samsung S20 S something. Si hizi ma S24 kali. S something, S series. I think you should. Angekuwa hapa tungesema apatiwe simu na nini na tuipost. Ujalala mkubwa.
anaweza
Mna shoot, unafanya kazi usiku ama?
mimi
Okay, nice. So as sasa for me to leave you go, maybe just what is it? Nilikuwa nataka to understand sana being in ghetto as a dad, trying to push your kids to the highest level. You have the numbers, you have everything. Umesema kitu na kulimit ni phone. Something else?
Struggle bado. Unajua hata kama unapata ndio kwangu, unajua deals zikiwa mingi ni much better cause yenyewe do itakuwa mabrand zikiwa mingi, hata wewe una earn vizuri, unajipanga vizuri.
Na niliona pia, oh nice.
So
Niliona pia iko wapi surprise?
naweza dai kam ndo pia unajua ukimtoa pia from this place to another place, unajua ndo msee pia ugrow ki brain bado. Juu amejua life ya ghetto kidogo, anaenda pia anajua life ya nini kiasi.
Sure.
So life ghetto na life inakuanga ni hard. Haijai kuwa rahisi.
So je, kwa rahisi kama sasa niliona mnakaa place yenye iko, it's more of I would say tunaitanga informal settlements. Hiyo ni normal, mse anaishi, unaishi kwa keja mabati hivyo, si ndio?
Mbaya.
Acha tu niweke tu ni street creed hapa hivi.
Keja mabati. Kwa sasa hata kitanda yake inamkataa.
Ehe, amekuwa sasa pale ni double room ama ni one room?
Kitanda asharefuka. Nika 10 by 10 kwa hapo tumefinya hata.
Mko hapo nyinyi wote. Kendra kuja mshike akae hapo. Unajua tunataka kupata deal. Unajua kupata deal lazima enda umlete. Mkimbize. Deal lazima onekane. Lazima onekane. Shika yeye cha lazima sasa. Sasa ni masaa ya kazi sasa. Sasa ni masaa ya kazi Kendra.
Kitanda yako inakutosha.
Kitanda yako inakutoshea? Angalia na kushikia hapa.
Tulia, tulia.
Kitanda yako inakutoshea? Wacha niweke hii laptop mbali.
Shika
We Kendra, angalia, sasa ni masaa ya kutafuta pesa baba.
angalia mama.
Unajua uko na talent wewe na unajulikana na Wakenya wengi. Ni masaa ya kutafuta pesa. Nilikuwa naambia daddy, sikia, sikia.
Tutulie.
Nilikuwa naambia daddy,
Kitanda yako ni kubwa.
kitanda yako ni kubwa. Kitanda yako ni kubwa. Na by the way, talking of Vivo, si niliona mlikuwa na furniture fulani. Achana eh. Mlikuwa na furniture fulani.
Leta hiyo kitu.
Leta hiyo kitu tuweke hapa.
Leta yako juu weke hapa basi.
Leta tuweke hapa. Na inakusikia tu, ina shida.
Usi
So ndio nilikuwa nasema unaweza shikilia tu. Ndio nilikuwa nasema bro, unaishi informal settlement kwa mabati.
Manze. Kwa mabati.
Single room.
Hiyo hata tuwezi ita single. Single hata ni kubwa.
Single ni kubwa. Lakini bro, uko na mtoto ako na talent kubwa sana sahi, sensational, anajulikana Kenya mzima.
Kweli.
How does it feel?
Tuna feel too proud. Unajua alafu sisi unajua kitu ya kwanza do it for, tunaifanya for passion because anahusika.
For passion.
But kama iko wapi hiyo kitu ulikuwa na
Kwani kitu ijatupwa
Acha nimshikilie eh. Acha tumalizie, tunamalizia show tuende.
ina kwa iko kwa maji, kamuone,
Sikia, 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 sikia,
umetupa?
kamuone, kamuone, lakini
sikia. Sikia. Acha nikwambie, daddy
Ameitupa.
kamuone, kamuone.
ako kazi akikutafutia kazi.
Wacha niangalie kama ameitupa.
Ah, leta.
Yaani
Enda. So guys, usikate, wacha ikae hivyo. Ni live recording. We have to also as make sure tunafanya kila kitu, we do it for our kids.
nikuchapa.
Kendra Princess.
Amerusha kwa maji.
Alikuwa ameenda akaitupa kwa maji. Imagine angekuwa ametupa ka kitu kenyewe. Na so ndio nilikuwa nasema chana akatua kwa kana shida leta. Kana kwanga ka kusensa noise.
Shika watch basi.
Achana nayo, tunamalizia hata.
Oh, asionekane nataka tu akae ndo.
Aha.
So uta watch TikTok, YouTube.
Tabasamu. Hata tunamalizia bro. Sasa what is the plan? Because unajua hata ukikaa hapa ushinde ukisema tunaomba tunaomba. It doesn't happen like that. How can we get her the deals?
The?
Kuna deals za anaweza kuwa amepigwa picha anachukua, unaweza enda kwa Pampers fulani wachukue hivi akipelekea watoto wengine wadogo. Hiyo ndio content tunaongelelea. We can unaweza hizi vitu niliona pa iPads za watoto, vitu kama hizo, bag za watoto. Bro, si ujiingize kwa hizo vitu, usiongoje wakupigie.
Nini ya moja ya tabu walimuita wakampe kawatoika kuchezea. So hizi zingine ndio hakuna.
Enda huko. Enda huko. Because you see with that anafaa kuwa sehemu shatoka kwa informal settlement. Sehemu nafaa kuwa mko kwa nyumba ya mawe vizuri, anatoka anaenda shule vizuri na muoneshane hiyo growth. So sasa unafaa kuwa ukichukua video vlog yenye nakwambia ni hiyo yenye mnaingia, anaonekana kutoka chuo pale anaingia akibadilisha nini, ametoka ameenda kucheza, akifanya homework, akifanya nini. It's a lot of work. Maybe italeta do sahi, but it gives the reflection, and then from there as she grows with time najua uta make do. Umenipata?
I believe, yeah.
So unajua uko job, lakini sasa lazima utafute venye hiyo kazi itafanyika. Ni venye sasa sina big team.
But najua
If I had a big team, I will be doing at least one episode for you every week, but I'll see. For now I don't want to promise you, but nitaangalia nione venye tunaweza fanya. Sasa bado sija grow nijue kupata watu wengi, but tutapost hii video yenu kidogo tuweze kutag watu, tuseme kampuni zitag.
Na we.
Yes.
We na we.
Kampuni zitag. Ndio maana tuko na Street Creed Podcast.
Juu kwanza nikapata tenje sana sana ndio naweza kuwa
iPhone kwanza. Sasa ujiingize pale iPhone Kenya, wako Plaza, sijui inaitangwa what Plaza.
sijui iPhone naionanga tu
Inaitwa iPhone Kenya, wako hii ni plaza hii. Inaitangwa aje?
RNG bazaar.
Bazaar. Bazaar ukienda pale sijui ni nini gani. Enda uambie mimi sina simu ya iPhone na umeenda ukirecord na niko na mtoto anahitaji simu ya iPhone. Nimekwambia useme tupate simu ya iPhone, umekataa.
Nasikia kususu.
Sema unataka simu ya iPhone.
Sema iPhone.
Sema iPhone.
Si useme alafu uende.
Sema alafu uende. Aya, parting shot. Parting shot ndio tumalizie. Parting shot tumalizie sasa.
Sikupata.
Parting shot like watu wanakuwatch sasa, waambie kitu ya kumalizia tuende.
Sasa huko chuo iko.
Iko pale hivyo chini tu. Ukiingia hivyo chini pale iko hapo.
Utamuonyesha? Ndio upelekwe na
Aya.
choo.
So parting shot.
Oh, so naweza dai support kitu ya kwanza. Unajua mimi sipendi unajua shida ukiombaomba sana watu wanaona wewe ujitume.
Omba bro. Kama Kenya inaomba huko nchi za nje. Ni nini wewe unakosa kuomba?
So support ya tenje sana sana, si tunaendelea bado kujituma. So unajua tukiendelea kujituma pia msee mwingine mahali anaona effort anakukuta chini ya maji.
Sure.
Kwa siku hizi watu wengi wakikusaidia wapendi kuonekana.
Chini ya maji pale.
Wanapenda chini ya maji, nyinyi mna grow tu pole pole.
Sure.
So by the way, but thank you kwa wale bado wanamsaidianga chini ya maji juu bado wako maanti wa online wanasema tuitange online aunties.
Okay.
Thanks a lot, but bado support tunaweza dai. Hakuna mtu adengi kuishi vizuri. Sasa ukiangalia kitanda yake ni ndogo, keja ni ndogo, mwingine asha grow, anadai kitanda na tuweze ka kitanda huko na uwezi mweka alale kwa kiti.
Sure.
So naweza dai support yenu sana. Na tutashukuru sana manze, to change life ya Kendra na pia yetu pia ita change, juu ametu change.
Sure.
Mwenye alisema mtoto ni baraka ni ukweli. Si lazima anze akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa anaweza kuja kutoka kwa noma. Yeah, na nashukuru sana.
Nimekushukuru sana kukuja. Channel yako YouTube inaitwa Americana, badilisha, andika sasa hapo Princess Kendra.
But IG yako.
Alafu sasa ianze. IG yako?
Nilishafungua IG. Anajiita tu Princess Kendra.
Facebook umefungua?
Facebook bado.
Fungua Facebook, ina monetize. Huko ndio kuna pesa. TikTok unajua ni lazima tap tap. Facebook nimeona wasee wakimonetize wanapata do.
Ndafungua.
IG pia watu wengi wa influence wanapendanga IG.
Simu imejaa.
Simu imejaa. Ndio maana unasema unahitaji simu sana. So guys, the best thing we could do to Princess Kendra's life right now is probably getting her a phone. That is having the dad having a phone that she can record really good quality videos that you can enjoy watching. So please, I'm asking and I'm begging, if there is anyone out there who can help us with a phone, tunaweza furahia sana. I go by the name Mana Boss Mana Leader, and I'm out.